Siku ya leo anataka kuhubiri mahubiri ama injili ya kupanua maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Enlarge your vision or tent your vision. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio topic ama ndio theme. You enlarge your vision. Kama maono yako ni kidogo, nataka uipanue iwe maono makubwa. Haleluya! Hiyo ndio theme ya siku ya leo. Na Baba, katika jina, maana umetutoa mbali na umetuleta mahali hapa Yesu. Asubuhi wakati huu Jehova, tumejipeana mkononi mwako siku ya leo Jehova. Tunahitaji neno lako litufundishe Bwana, tunataka Baba neno lako Jehova litufundishe na tuingie kwa hiyo mafundisho Baba Jehova Mungu wa majeshi, na tuelimike Jehova. Tunaomba siku ya leo Bwana kuinuliwa Jehova na wewe Baba Jehova Mungu wa majeshi. Tumekuwa chini wakati mwingi, lakini siku ya leo Jehova umetuinua na utatuinua Bwana. Bwana nakushukuru na kuinua Bwana, nikisoma neno lako Jehova liwe na nguvu ya kung'oa na kuinua Baba Jehova wakati huu Jehova nakushukuru na kuinua Baba Jehova. Neno lako najua ni nguvu, neno lako Bwana ni taa Baba, ni mwangaza Bwana Jehova. Wakati huu nakushukuru na kuinua. Nimeomba kwa machache nikiamini umeyasikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningetaka tuingie moja kwa moja katika Biblia zetu. Kila mmoja aingie kwa Biblia katika kitabu cha the book of Second Kings chapter 6 verse 1 to 7. Company of prophets said to Elisha, "As you see the place where we live, and your church is too small for us. To let us go to the Jordan and let us collect logs there, one for each of us, and build the place there for us to live." He answered, "Do so." Number 3. Then one of them said, "Please come with your servants." And he answered, "I will, I will." Oh. So he went with them. When they came to the Jordan, they cut down trees. 5.